Ujambo na karibu kwenye Daily News Digital magazetini, upate nafasi ya kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo, gazeti la HabariLeo, bila kusahau gazeti lako pendwa katika lugha ya Kiingereza, gazeti la Daily News. Mimi ni Bosha Nyanje ambaye nitakuwa mwenyeji wako siku ya leo kukuletea machache kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo ya HabariLeo, bila kusahau gazeti lako la Daily News. Kwa kwanza tunapata nafasi ya kujua msamiati wa siku ya leo ambao tunapewa usaidizi na Kamusi Kuu ya Kiswahili, na msamiati wa siku ya leo ni neno ngoweko. Ngoweko hii bwana ni kitu ambacho kwa mbele kimepinda mfano wa ndoano kwa ajili ya kuvutia. Hiyo ndiyo maana halisi ya neno ngoweko. Naam, tupate nafasi basi ya kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa. Tunaanza na gazeti letu la Daily News, gazeti ambalo ni pendwa, ambalo la lugha ya Kiingereza. Habari katika ukurasa wa mbele kwenye Daily News inasema kwamba habari kubwa ni Rais John Magufuli ameagiza Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC kufanya uchunguzi upya wa uchafuzi wa maji katika mto Tigite wilayani Tarime ambako yupo katika ziara ya takribani siku 3 tangia siku ya Jumatatu ilipoanza. Habari nyingine ni serikali imeunda kikosi kazi kwa ajili ya kuchunguza uingizaji wa sukari hapa nchini ambayo inapelekea kushuka ama kukosekana kwa soko la sukari ambazo zinazalishwa hapa hapa ndani. Hii imetokana na nini? Gazeti lako la Daily News zina habari na taarifa kiundani kabisa. Habari nyingine ni mchakato wa kujenga mitambo ya uchanjuaji wa madini hapa nchini unakaribia kuanza hivi karibuni. Hii ni baada ya makampuni 10 ya Kitanzania kukidhi vigezo na masharti ambayo serikali imekuwa ikivitaji. Habari nyingine pia ni serikali imetiliana saini na Benki ya Dunia ya mkopo wa masharti nafuu wenye thamani ya shilingi trilioni 1.8 kwa ajili ya kuingiza kwenye miradi ya umeme, bila kusahau mradi wa maji. Hii imetokea hapa nchini Tanzania, ni habari ya kufurahisha lakini pia ni habari ya furaha kweli kweli. Katika upande wa nyuma gazeti lako la Daily News ni habari special kabisa za michezo na burudani. Na habari kubwa ya michezo na burudani siku ya leo ni Tanzania Taifa Stars uso kwa uso na Cranes, ni mpambano wa Samatta na Okwi. Hii ni mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa leo huko nchini Uganda ya Tanzania. Lakini nyingine ni mawakili wa utetezi waiomba mahakama iwaachie huru Aveva na Kaburu. Hawa ni viongozi wa Simba ambao wanashikiliwa na mahakama kwa makosa mbalimbali. Lakini pia viongozi wapya wa chama cha golf nchini Tanzania wapania kufanya makubwa. Hii ni baada ya uchaguzi wa chama cha gofu hiyo siku ya juzi. Leo wametoa maneno haya. Lakini pia Samatta ataka wachezaji wengi zaidi kucheza nje. Wachezaji wa hapa hapa Tanzania wapate nafasi kucheza zaidi nje ili kuongeza kiwango cha soka cha hapa Tanzania. Moja kwa moja kwenye habari, gazeti lako la HabariLeo ambalo hili linaandika habari katika lugha ya Kiswahili, na habari kubwa kabisa ambayo imepamba mbele siku ya leo ni Magufuli ataka ma RC ma DC kufanya kazi kwa pamoja. Ameongea haya wapi? Gazeti lako la HabariLeo lina taarifa na habari hii kiundani kabisa. Lakini nyingine ni Benki ya Dunia yatoa bilioni 800 mradi wa maji. Hii tumeona katika upande wa gazeti la Daily News, imerudia katika gazeti lako la HabariLeo. Lakini pia mswada wa kuzuia wanasiasa kugombea TLC kupitishwa. Gazeti lako la HabariLeo kutoka mkoani Dodoma limeandika taarifa hii. Lakini pia mbaroni kwa kumchoma mtoto sehemu za siri na pasi. Hii ni habari ya kusikitisha kweli kweli. Kutokea wapi? Nani amemchoma mtoto? Ameshikiliwa maeneo gani? Gazeti lako la HabariLeo lina taarifa kiundani. Katika upande wa nyuma wa gazeti la HabariLeo ambao ni special ama ni mahususi kwa habari za michezo na burudani, habari kubwa siku ya leo ni Stars kufa au kupona Uganda. Hii ni mechi. Taarifa hii tumeona kule katika gazeti lako la habari la Daily News, pia kuna HabariLeo imejirudia. Lakini nyingine ni kuiona Simba FC Leopard ni shilingi 5,000 tu, au wanavyosema watoto wa mtaani buku 5 tu kuiona Simba versus FC Leopard. Lakini pia waomba Aveva Kaburu kufutiwa mashtaka. Hii tumeona katika upande wa gazeti la Daily News, upande wa michezo imerudia tena katika gazeti lako la HabariLeo upande wa michezo. Nyingine ni Serena atinga fainali ya US Open, mashindano haya ya golf ambayo yanaendelea kule nchini Marekani. Basi hayo tu ni machache kati ya mengi ambayo nimekuletea kutoka hapa Daily News Digital. Kwa mengine mengi usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kutembelea website zetu za HabariLeo, bila kusahau Daily News upate habari kwa kina na kwa haraka zaidi. Mimi ni Bosha Nyanje, nikutakie uwe na siku njema.